Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yaani kwamba kuwepo kwa yeye kuna mawazo yake. Yaani usicheze blaza ukawa na mawazo, ukawa na ushauri, unaona, kuliko kucheza. Kwa hiyo hata kama analipwa pesa nyingi, ina maana zile pesa ambazo anazolipwa kwamba Yanga inaonyesha kwamba ina kikosi zaidi, haimtegemei Bernard Morrison. Simba walikuwa hawana kikosi, walikuwa wanamtegemea Bernard Morrison, ndio maana kila wakati walikuwa wanamuona anacheza. Yanga mpaka uingie ucheze kuna kazi. Leo namuona Mamadou Doumbia kwamba Simba anajiuliza kwa nini yule mtu achezi, lakini yule mtu anahitaji kwamba amtoe mtu katika namba. Yaani huko alipotoka amefanya vizuri, amesajiliwa. Pale nani anamtoa? Ina maana ana uwezo wa kumtoa hata Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo ni lazima mshawishi mwalimu mazoezini aweze kumtoa aingie kwenye kikosi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Sasa angalia Simba ambaye tayari Ismail Sawadogo ameingia, ana mwaka mzima na miezi miwili hajacheza mpira. Leo anakuja kwenye Simba ambayo haina kikosi, anaingia moja kwa moja. Sasa anaoingia ajui, aliyotoka ajui. Angalia Simba anavyosheki. Muangalie Baleke, ndani ya miaka mitatu TP Mazembe ana goli 3. Kila mwaka alikuwa na wastani wa goli 1. Sisi tukasema kwamba huyu hawezi kuwa ofa Simba, na hata akikimbia ina maana kwamba yule sio mtangazaji, yule sio mchezaji ambaye anaenda kuclear nafasi, yani kwamba kama Mayele. Yaani yule ina maana anaenda kuclear chance kwamba nileteni score golini. Yaani ukinipa ili niende nikatambuke ukuta ule au nikapasue ukuta, kwamba yeye hawezi. Ina maana yule unamfananisha na nani sasa? Unamfananisha na huyu ambaye tulikuwa tunamuita nani? Tulikuwa tunamuita Thomas Ulimwengu. Yaani Tanzania tulikuwa kwenye timu ya taifa, akija tunasema lile bulldozer letu. Anyway linakwenda kupush tu. Lakini kwenda kupiga kibaskeli, umenielewa? Hawezi. Ina maana niwekee ili nikupe. Yaani kama ulivyomuona kwamba Chama ile mechi ambayo Simba wamecheza na Vipers ya Uganda, kwamba tuliona sasa Robertinho alivyosema kwamba Chama anatembea hakimbii. Tumejiridhisha pale kwamba Chama ana mpira, baada ya kukimbia akascore golini, Chama anatembea, matokeo yake ule mpira akaenda kugonga kufanyaje? Kutoka. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba Tanzania tunahitaji kwamba kujua mpira. Unaona? Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mtita mnajaribu kutafuta habari, lakini mjaribu kuhoji habari ambazo hata hoja yako unampa yule mtu, yani kwamba ina mashiko. Yani usioji habari ya uchonganishi ili wewe uweze ukaongee kwamba uweze kupata hela. Umenielewa eh? Kwamba ukinioji mimi mtu wa Yanga kwamba Bernard Morrison hachezi, na nikikuelezea ina maana kwamba lazima ulingane kwamba Yanga wanamhitaji Bernard Morrison kwa wakati upi, na wakati wanamhitaji aliwaofa nini, na wakati wa sasa hivi kwamba Bernard anahitaji Yanga, Yanga inapata ofa gani? Kwa sababu Bernard ameumia. Leo ukisema Bernard hana manufaa, wewe utakuwa mtu wa mpira au shabiki. Angalia Simba walimkataa Mangungu, lakini leo Mangungu huyo anampiga makofi, ndio alioshinda mechi wapi? Uganda, sio mwenyekiti mwingine. Umenielewa? Au Simba leo wamerudi kinyume nyume, ina maana wameikosea hata katiba ya Simba. Mnyama Simba anakwenda mbele, arudi nyuma. Sasa ukirudi nyuma ina maana lazima utakatwa mkia. Yaani ndio hata nyimbo zamani ilikuwa inaimbwa. Umenielewa? Simba akakatwa mkia kwa sababu ya kurudi kinyume nyume. Umenielewa? Sasa mimi niseme kwamba si vilabu vyetu vina uwezo wa kwenda mbele kama vitakuwa vimejipanga vizuri. Umenielewa? Kwa sababu hata Simba walipoteza performance ya kwa washabiki wao kuonekana wana uwezo wa kusonga mbele, lakini baada ya kushinda mechi na Vipers wanaonekana wanaweza wakafanyaje? Wakasonga mbele. Kwa hiyo wanategemea sasa matokeo ambayo ya nini? Ya kushinda nyumbani mechi zao mbili ambazo zinaonekana ngumu, kwa sababu Simba kama atapigwa mechi moja au atatoa sare, ina maana Simba ana nafasi ya kwenda. Na Simba mezani hapa walituambia kwamba wao atakayepata pointi 3 ana uwezo wa kwenda. Si ndio mlivyokuja mlivyoambiwa mezani pale? Pointi 3 ana uwezo wa kufanyaje? Wa kwenda. Sasa tunaangalia atakayepoteza pointi 3. Tuliona Simba wamepoteza na wakasema sisi tuna nafasi ya kwenda. Wakati huo sisi tumetengeneza pointi ngapi? Pointi 3 kwa TP Mazembe. Sasa tukaona hawa watu mbona wanakuwa kigeugeu, lakini tukasema anyway twende pamoja. Yanga unaona wameshinda mechi ngapi? Wameshinda mechi moja, wametoa sare moja. Kutoa sare ugenini ni advantage ya wewe mwenyeji kuweza kusonga mbele. Yaani mgeni ndo amepoteza. Na ukiangalia ile mechi, angalia mwalimu Nabi anamtoa mpaka Mudazili haya. Mudazili haya tayari alikuwa anaenda kuchezewa vibaya. Yaani wale jamaa ile mechi walikuwa wanataka kutengeneza wachezaji wawili wakija hapa pate advantage ya wewe kushinda mechi nyumbani. Unavyomuumiza Lydia Ucho, Unavyoenda kumuumiza Mdazili haya, ina maana wewe hiyo mechi kuja Dar es Salaam, wewe hiyo mechi unashinda. Hawa ndio viungo ambao wanaonekana wame maintain mfumo wa Nabi kuweza kuelekea kwenye ushindi. Kwa sababu anakosekana Feitoto, anakosekana Bernard Morrison. Kwa hiyo hawa ukiangalia huyu ataki midfield, unaona, ambaye anakwenda kuwa kiungo mshambuliaji. Umenielewa? Anarudi kuwa kiungo mchezeshaji. Naona, na anarudi kuja kuwa kiungo ambaye anakuja kuozi sasa mipira ambayo wapinzani wanakuja kuelekeza golini kwa Yanga na kuanzisha kwa mtindo wa counter. Kwa hiyo unapokwenda sasa Mudazili haya tu ambayo alikwenda alikuwa anaonekana kwenda kuchukua kadi nyekundu kwa sababu kwanza amesha panic. Umenielewa? Sasa mzani ukielemea upande mmoja lazima mwalimu Nabi amtoe yule mtu. Sasa matatizo yote ambayo yametokea, mimi niseme tu kwamba sisi wana Yanga wa hapa Karume tunaipongeza klabu ya Yanga kwa hatua ambayo wao wamefikia kupata pointi moja. Nadhani wasingepata pointi moja, sisi tusingeishi vizuri na wala tusingekuwa tuko salama kwa wapinzani wetu Simba. Lakini kupata kwa pointi moja, Simba imewaumiza sana, kwa sababu leo ukiangalia Simba na Yanga, mwenye advantage ya kwenda ni Yanga. Yanga kama atashinda mechi zote anatengeneza pointi 10. Simba anatengeneza pointi 9. Mechi ambayo ya Raja Simba hana uwezo wa kwenda kushinda. Simba ni lazima ashinde nyumbani. Mechi ambayo hawa nani walocheza na Simba Vipers wanakwenda Oloya, yani hawana nafasi ambayo ya wao kwenda, ni lazima Oloya ashinde ile mechi. Raja hajawahi kumfunga nani? Oloya nyumbani. Ni lazima akae kwenye ile mechi. Kwa hiyo unaiangalia kwenye kundi lile atakayokwenda ni Oloya na nani? Na Raja. Ina maana Simba mwaka huu safari yao imefanyaje? Imeishia. Na ndio maana Simba hata ukiwauliza, nyewe mmekwenda klabu bingwa, mmekwenda kwa pointi zipi? Pointi wametengeneza kombe la shirikisho. Lakini leo nakwambia walioingia shirikisho wamefeli. Na wao feli hiyo hiyo ndio waliofeli TP Mazembe, wameenda kumchukua Baleke aliyofeli. Sasa huyo Baleke aliyofeli yeye atawaingiza wapi kule? Anaweza akawaingiza katika hatua ya robo. Sasa kuna wakati mwingine tunavyosema ni lazima tubakishe maneno. Ni lazima tufanyaje? Tuwe wapole. Kwa hiyo mimi la mwisho nataka niwashauri watani zetu wa jadi Simba. Simba wamefanya uchaguzi mkuu ambao tayari Mangungu wamekaa madarakani. Umenielewa? Simba waachane na habari ya Mangungu kuwepo madarakani. Washikane wenyewe ili waweze kufanyaje? Kupushi timu yao na kuona matokeo yafanyaje? Yapatikane. Kwa sababu hata mechi ambao wamepoteza, yani wenyewe walijenga kutofanyaje? Kwamba waliona kwamba Simba wakishinda mechi ya Dar es Salaam kwamba Mangungu ataonekana bora zaidi, amemfunga Raja. Umenielewa? Sasa kimepelekea kupoteza kwa mechi. Wanakuja kushtuka kujipanga, tayari muda uwasubiri wao. Lakini angalia Yanga ambayo tayari inajipanga, wamemletea mgogoro nani? Feitoto. Oh, Feitoto haitaki Yanga afanye hivi. Sasa matokeo yake hebu tuangalie sasa Feitoto. Yanga akasema jamani, haya mambo ya Feitoto engineer anasema niachieni mimi. Tuangalie michuano ilivyo. Sasa ndani ya michuano ambayo iliyokuwepo inaonekana kwenda kufanyaje? Kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba warudi watani zetu wa jadi, wajiunge kitu kimoja, wamsubiri Mangungu amalize muda wake, wanayemtaka watamweka madarakani ili waweze kufanyaje? Kutengeneza point. Unajua Simba na Yanga ndio zinategemea kubeba vilabu vingine. Yaani leo ukiondoka na timu nne, aidha Yanga au Simba wakiingia kwenye robo ndio wavibebe vilabu vingine. Sasa kama wao wote wataishia njiani, ina maana mwaka huu ina maana tuingize timu nne. Kwa sababu pointi za timu za kuingiza tuitengeneze kwenye makundi. Tunachotengeneza sisi ni nini? Tunatengeneza kule ambapo tunaelekea. Sasa na mwaka huu Simba wamegeuka wanyonge kwa sababu wao hawana nafasi ya kwenda. Kwa hiyo wanaitegemea Yanga ifanyaje ili iende. Na ndio maana hata mama anasema kwamba bwana milioni 5 za mama kwa Mkapa atoki mtu ambaye Simba zimewatokea puani. Yaani Raja wanaondoka na milioni 5, tumewafuata airport tukaambia hizi hela rudisheni, wanasema mama aliweka atakayeshinda, tukaambia sisi tumewafunga Mazembe. Wakarudisha zile pesa. Unaona? Sasa ili ni lazima tuliangalie na ni lazima tulinyoshee njia. Na mimi nashukuru mama kwamba kawaona Simba msio wanyonge, amemchukua mwana FA ambaye anapenda Simba, amewekwa naibu waziri wa michezo ili Simba wasiwe nini? Wasiwe wanyonge. Watakapocheza mechi yao mwana FA atakuwepo pale kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi. Unaona, na sisi tutakapocheza mechi yetu, waziri wetu wa michezo ambaye ni Yanga ndio ambaye ndio waziri namba 1, naye atakuwepo. Kwa hiyo tumshukuru mama na tumpongeze mama na tupongeze ilani ya CCM kwa haya ambayo anayofanya kuelekea kuinua michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.